Uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, bado mbilinge mbilinge zinaendelea, hususan kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wekundu wa Msimbazi Simba vitani dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Ukiona hii sura bila shaka unaifahamu, kibaba cha Coastal Union kikikaa jukwaani ni sambamba na Ibrahim Ajibu akiwa uwanjani. Hicho hapo kibaba hicho. Mambo mazuri. Salamu alaykum.
Mambo kama kawaida, kama ulivyonitambulisha, mimi ndo kibaba cha Coast. Bila Coast hamna kibaba, bila kibaba hamna Coast. Leo tumekuja na mambo matatu tu. Jambo la kwanza, tumekuja kumuonesha Simba hayo mazungumzo yake anazungumza hili tawi hajawahi kupanda mti Coastal. Hakuna tawi hapo.
Hamna tawi.
Hakuna tawi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tumthibitishie Simba si tumesajili. Sio kama tulifanya mbambamba huko kwa wachezaji, si tumesajili. Lakini jambo la tatu, tumhakikishie Simba si tunamdhamini. Mzigo upo. Yale mambo yao, oh, Coast kauza, Coast kauza, safari hakuna. Mezani kuna mzigo. Toka uwekwe mzigo pale kambini, yani nyumba inayumba hivi. Mzigo ulowekwa yani.
Inayumbaje yani? Uzito.
Mzigo mkubwa.
Uzito huo.
Mzigo mkubwa shehe ulowekwa. Toka mzigo uwekwe, nyumba inayumba ile ya Coast ile. Jengo yani linayumba.
Wewe unaona wapi mdhamini kuja na ndege yake kurusha?
Umeelewa bwana? Alafu sasa tuwape taarifa Simba na Yanga. Tajiri ambaye amekuja kuidhamini pale Coastal Union hana mfano.
Hafananishwi na yoyote.
Yaani Mo ni sehemu ya mfanyakazi, GSM ni sehemu ya mfagiaji kwa huyo mtu ambaye sasa safari hii ameweka mzigo Coastal Union.
Wa huyo jamaa.
Na nikuhakikishie mwandishi wa habari, ukiona maneno yangu kama vile ya harusi, kafuatilia Noa.
Basi wenyewe ni kibaba huyo.
Kafuatilia Noa. Kama maneno yangu hayaona ya harusi, mfuatilia Noa. Nenda kamchunguze mtu ambaye ameweka. Mama Samia amekuwa na uhakika wa kuwapa Waarabu bandari kwa ajili ya faida ya nchi, na sisi tumempa Mwarabu timu kwa ajili ya faida ya nchi. Alafu na nitaka chingine niwaongezee. Safari hii tuna mpango wa kupanda ndege.
Wagosi.
Tuna mpango wa kupanda ndege. Haya sio maneno kwamba twazungumza ukumbini, twazungumza nje ya kumbi ya nyumba. Safari hii tunapanda ndege.
Tumekuja na mashine tunanyoa zile ndevu za mnyama.
Ndevu za mnyama, lakini ndevu za mbwa mwitu zinaendelea kubakia.
Anakufa leo.
Zinabaki pale pale.
Kwa hiyo trip hii tutapanda ndege na mdhamini atatoa ndege Uarabuni, itakuja hapa kuisubiria Coast kwenda huko. Sio hizi ndege zenu za kuungaunga hizi. Natoka hapa unaishia Malawi, unatoka Malawi unaenda huku.
Watu wamenena Costa sasa wasindikize maiti.
Alafu kitu chengine, unajua sisi tumekuja si wana Coastal Union, na ndio maana unaona tuna jezi, na ndio maana tunaonekana kwenye majukwaa. Lakini kuna shabiki anajitambulisha mie mwana Simba, hana jezi, anasema yeye mshabiki. Wapi unatoka? Wapi unatoka? Hakuna maana. Mimi nina fulana karibia kabati 6. Umeniona nimevaa no, fulana tu za kuvaa za kawaida. Na mimi ni mshabiki wa Manchester United. Umeelewa? Sawa, nimefungwa jana. Ni mshabiki wa Manchester? Umeniona na jezi ya Manchester hapa? Umeona na jezi ya Liverpool? Ni timu yangu nimeacha huko, lakini nimekuja hapa kwa Coastal Union. Alafu mimi ukiniuliza natokea Tanga. Mapenzi yalipozaliwa. Wewe mtu unatoka Mtwara unasema umekuja kwa mguu kuishangilia Simba. Na Mungu nani ashangilie? Na Mungu nani ashangilie?
Mwambie leo tunaenda kuwaramba Simba kama tunavyowaramba Azam. Umesikia? Kama tunavyowaramba Azam. Eh? Kama tunavyowaramba Azam.
Alafu katika timu ambayo hatuogopi, labda tuwaambie, katika timu ambayo huwa hatuhofii ni Simba na Yanga.
Hamjali.
Azam ni sehemu ya mtu tunamuonea onea yani. Ukifuatilia historia, Azam tunamdindia uwanjani kwake. Kwake tunamdindia. Safari hii ametufunga, tulikuwa tuna majeruhi wengi. Alafu kuna swali hapa uliliuliza. Kwa nini Simba nini no Coast amecheza mechi mbili, lakini katika mechi mbili amepata point moja. Nikuhakikishie, tunaenda kucheza mechi na Dodoma Jiji, tunaenda kucheza mechi na Mtibwa. Kuna baadhi ya wachezaji sintofahamu ya hapa na pale. Sio mshahara, maana msije mkaninukuu mshahara, ni masuala ya malipo. Yaani kwa maana TFF kuwalipia vibali vyao na nini vilikuwa havijakaa sawa. Lakini vibali sasa hivi viko sawa. Leo tunamhakikishia mnyama, tuna full mziki tunamwekea.
Tunamwekea full team.
Mziki huu mziki gani? Baikoko, vile vya Jamvini au nini?
Tuna mpira Al-Qasus. Leo tuna mpira Al-Qasus. Lazima useme Kiarabu, sio Al-Kasusu. Al-Qasus, Al-Qasus. Al-Qasus ndio mpira ambao leo tutauonesha. Mpira Al-Qasus ukoje, mtu aingie ndani. Sio haya maneno ya ukumbini, aingie hapo. Alafu unapotuletea mtu wa Simba wa kumenyana naye, tunahitaji Mzaramo. Huwezi Mzaramo ndio mwenye timu ya Yanga na Simba. Huwezi kuniletea mtu anatoka Tabora, anatoka Mtwara, anatoka Liwale, alafu anakuja kuizungumzia Simba, anakuja kuizungumzia Yanga. No. Mimi naizungumzia Coast, ipo mtaani kwangu. Yaani nikitoka tu pale naona lile bango Coastal Union. Lakini mtu anatoka Mtwara, mtu anatoka Mbeya, mtu anatoka wapi anazungumzia Simba na Yanga. Wakati huyo alotoka sasa hivi unamuuliza habari za Simba na Yanga, ukimwambia nipeleke makao makuu ya klabu hapa juu. Unazungumzia habari za Simba na Yanga. Zungumzia cha kwako. Huyu Makonde hapa alikuwa atuambie habari za Namungo, asituambie habari za Simba. Cha kwako ni cha muhimu. Yaani huwezi ukakaa unaambiwa mkeo na mke wa jirani nani mzuri, ukaanza kumwaga sifa za mke wa jirani. Ana hivi, lazima ukimbilie kumsifia mkeo. Mweupe, ana msambwanda, ana jicho, mkeo. Yaani hata kama mtu akimweka mbaya, lakini lazima umsifie. Sifia cha kwako.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki
Neno langu la mwisho, siwaambii washabiki wa Coastal. Washabiki wa Coastal wanajua nitakachokisema. Tunaenda kufunga Simba kwa hali yoyote. Tulikuja na mambo mawili. Yaani wakati tunatoka, alama yetu ya kwanza kabisa mvua kunyesha Dar es Salaam.
Nembo hiyo ya kwanza.
Alama yetu ya kwanza tunaenda kucheza na Simba, mvua kunyesha Dar es Salaam. Tumefika hapo, sijui ndo panaitwa Mabibo Mapipa, sijui Mabibo Malapa hapo. Mvua ikapiga ya kutosha. Tukapeana 5 wana Coastal Union, napeana 5. Kuja hapa kuna mtu tukamuuliza, wewe unatufunga ngapi leo? Akasema 2. Ndio tulizotoka nazo nyumbani.
Mnazijua kabisa.
Ndizo tulizotoka nazo. Yaani kama itakuwa draw, kama itakuwa draw, Mwarabu anasema draw, yani Kiarabu lazima useme draw, yani Kiswahili Mwarabu hawezi kutamka ile draw, no. Kama tutafanikiwa kutoka draw, tunasema ni mwenga kwa mwenga. Yaani Simba atapata 1, kwa sisi wataalamu tunasema GG. Lakini kwa kusema Simba uwanja huu atoke na matokeo ya 2-0.
Tuage Kiarabu.
Assalamu alaikum. Mbona hawaitikii? Hakuna Waarabu. Albasas la khaira, sama fara msima masala ila bakhaira.
Umemaliza hiyo. Kila laheri mwanangu. Bwana Kibaba huyo wa Coastal Union midevu kama yote hapo akiwakilisha Wagosi wa Kaya kuelekea kwenye mchezo wa jioni ya leo hapa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Anakwenda kumenyana dhidi ya mnyama ambaye ana machungu kweli kweli aliyotoka nayo kule Ndola nchini Zambia. Ametoka sare magoli 2-2 ugenini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Anarejea nyumbani katika dimba la Uhuru kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mwamuzi wa haya yote ni dakika 90 zinazotaraji kuanza saa 10 kamili za jioni ya leo. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jack Kivoice.